Tena ufanyako haraka. Nimekaa hapa karibia sasa nusu saa. Tumbo umekaukiana tu huko, hamna chochote. Huko tu na wembamba wako tu kufanya mikono yenyewe. Yaani tegemea utakuwepo mwembamba uwe shapu. Kumbe kembamba halafu kavivu nguvu hakana. Yaani mfanyako haraka huko. Maana kaepo tu huku kimekaa tu na kome lake. He? Si mwanamke yani mpaka nachokepo kwa kweli. Yaani huyu mama jamani, huyu kibelenge huyu. Mungu we. Yaani nakwambia leo. Yaani nimeamua kuja tu kwa sababu ya heshima. Maana kuna muda mwingine unaweza uweze kujua labda huyu mama mchawi. Unaweza kuta kumbe ni mchawi anakutafutia sababu tu akoroge. Nimetumia sasa heshima kuja huku, lakini sikia kelele zake jamani. Huyu mama huyu hivi ni wa wapi jamani? Yaani kina kelele alafu chembamba, alafu kinavyoniona mimi mwembamba utafikiri chenyewe kinene. Yaani kiko vile vile tu na chenyewe kama kuni hivi, mdomo ndo kama wote na lafuzi yake sijui mkulia sijui wa wapi huyu, na kilemba chake hicho hicho toka aje. Yaani huyu mama jamani, amenifika hapa. Huyu mama atakuja nimfanye tena na hivi Side ameondoka. Ni kweli. Mmoja atamkuta mochwari, mmoja atamkuta jela, nakwambia. Yaani toka kikaeka huko jikoni na mume wake kaondokeko kaenda huko kwa rafiki yake. Yaani kaniachia uwanja mzuri. Yaani leo hapa nakwambia pata chimbikepo. Yaani nakaa muda wote huko hata kama nikupikepo chai kiki mwanamke, yaani chembamba na ni kivivu. Sasa sijui mwanangu alikitoweko wapi. Yaani mpaka nachokepo kwa kweli. Yaani nakuja kula maisha kwa mwanangu. Nakutana na hili varangati na aka kanyoka aka na aka kana haro. Sijui kuwaje alikurupukepo nini ya. Huna tafutako. Yaani mara mia ningeacha nimemtafutiako mwanangu kitu cha maana. Kimtafutia dude dude kweli. Hasa nakutana hiki kinyoka chembamba kimwenzangu na mimi. Tena nakuta mara mia bora hata mimi kaumri kamekwenda kwenda. Au nijeko mwenyewe huko nikusamemiepo. Tena yaani kwa kweli mpaka nachokepo. Emu ukuja huko kwanza. Emu ukuja huko kwanza. Nimepatako na kiu kwanza. Maana naona mpaka nisubiriepo. Uje unileteeko maji huko. Yaani maana yaani hichi kitoto yani kimtu chembamba vinakuwa kina akili nyembamba, yani kina kelele kina komo, yani halafu kivivu, yani nakiona kama kinyamkera, yani esi mwanangu kaka. Emu uje huku wewe. Nikufuata huko. Nadhani unajua kabisa kwamba tuko Mtumbili. Yaani hapo uwanja unaruhusu kabisa. Hakuna kuamwepo. Yaani tunakiwasha mpaka tena nakwambia takuchanganyeko mikono. Tena leo sasa ndo niko moto, nimeamka na fire. Yaani niko fire. Wewe, wacha koma wewe. Na ndo ni asubuhi.
Emu uje huku wewe.
Jamani. Sasa majirani si unajua kabisa kwamba kimekuja kituko kipya.
Nikufuata huko.
Kwamba tumenunua kingola sasa cha kuwapigia makelele. Hebu ona jamani. Hem subiri. Ngoja tutaona lakini. Huyu mama huyu nakwambia hili wiki likiisha sijaenda jela mimi. Labda sio mimi. Yaani kuna muda akili inakuja. Ni mheshimu, labda ndivyo alivyo, labda atabadilika. Lakini hapana kwa kweli. Kwa kunivurumia mimi asubuhi kwenye chumba changu unakuja. Hivyo ni mama mkwe ama Tahila? Jamani. Huu ni mtambo.
Emu uje huku wewe.
Yaani huu ni mtambo kabisa. Ni mtambo kabisa huu wa kutengeneza umeme.
Nikufuata huko.
Bwana sio kwa kelele hizi. Jamani. Aya ona ananiita tena. Nikafanya nini? Jamani huyu mama, yaani side kaniachia tatizo kubwa Mungu wangu.
Emu uje huku wewe.
Yaani jamani jamani jamani.
Nikufuata huko.
Hapo kweli kivumbi kaka. Hapo lazima cheche zionekane mzee. Chuma kwa chuma vimegusana hapo, lazima cheche itoke.
Sasa mimi sijakuja uniambie kivumbi, nataka unishauri nifanyeje, kwa sababu mama na Chiku hivi hapa nimeondoka huko, yaani hapa na sipati picha, sijui itakuwaje, kwa sababu mimi nilivyokuwepo pale ndo angalau nilikuwa naingilia ingilia kidogo, mzozo unaasha. Wakianza kukiwasha tu kidogo nikiingilia, sasa hamna wa kuwa nanilii huko. Hivi navyokuambia hapa tukirudi, yani sijui tu kama sitawakuta umegawanyika, mmoja yuko mochwari, mwingine yuko jela, au mmoja yuko hospitali, mwingine yuko polisi, sijui tu, kwa sababu wale hazi hivi. Chiku unavyomjua naye kichwa ngumu, mama yangu kama unamjua naye kweli anagubu, lakini sasa ukimjua vizuri unaishi naye. Sasa Chiku naye kichwa ngumu, atakake kupelekeshwa, ambiliki. Yaani leo unavyomjua Chiku yale yale tu, yaani masantula masantula, mavurugo mfululu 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 tu. Yaani kwa hapa yani sijui, yani si ndugu yangu.
Sasa ko Haya, wewe ulitaka mimi nikwambieje kwamba fukuza mama yako kwamba yeye ndo aliyokuja au mfukuze Chiku? Yaani lazima nishangae kwa sababu hapo ukiangalia lazima cheche zitoke. Vimekutana kabisa hapo mtambo na generator. Chuma kwa chuma hapo lazima cheche itoke. Lazima nishangae. Unataka tu nikurupuke tu. Hapo cha msingi fukuza mkeo, fukuza Chiku au fukuza mama. Chiku kama unavyojua umetoka naye mbali. Sawa, ndo hivyo mmekutana wote. Chiku generator na we yale yale tu mvurugaji na kujua rafiki yangu. Haya, na mama yako kakuzaa. Unategemea sasa mimi nisemeje? Nikwambie kwamba umfukuze? Lazima nishangae kwanza. Umeona? Yaani mimi tu na ndo sio familia yangu, lakini nimechanganyikiwa, nimeshangaa. Je, wewe kwa hapo utakiwa utulize kwanza kichwa. Mimi ushauri wa haraka haraka sasa hivi sina. Cha msingi tu hapo utafute namna ambayo mke wako na mama yako waishi vizuri. Unanielewa? Na usije ukachagua upande wowote, kwa sababu unaweza ukachagua upande wa mama. Kumbuka Chiku ana msaada mkubwa. Sawa, Chiku ndio atakiwa mlee mama yako na wewe. Alafu tena ukisema sijui uchague Chiku, yule ni mama yako kakuzaa. Kwa hapo hutaki kuchagua upande. Wewe mtu wa katikati hivi, yani wa kusawazisha mambo. So uchague upande wewe, wote ni wa muhimu. Si unanielewa?
Hapo umeongea kitu cha maana. Yaani toka mwanzo tumeanza kuongea, yani sasa hivi ndio umeongea kitu ambacho at least ni kitu umeongea cha maana. Hapo nimelishika. Hapa nitajitahidi kusawazisha, lakini najua kabisa itakuwa ni vigumu sana. Sasa vile vichwa haviendani, ni hasi na chanya. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu, lakini nitajitahidi.
Sasa mbona unakuja unanikunjieko sura? Unanikunjieko sura nini sasa? Mimi ndo nimekuzaeko. He? Sukamkunjia sura mama yako huko aliyekuzaa amekuzaa ukiwa mwembamba na kasoro kama zote. He? Komwe kembamba ka kiburi, he, kisauti kina tutafikiri tarumbeta. He? Sasa muda wote huo mimi niko nakuitako tu, mara naita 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 mpaka nachoka. Unataka unitoeko mishipa. Na umri wangu huu nguvu ya kuitaita jitu mimi natoweko wapi? He? Afu ni mara mia mtu hata ungekuweko mbali. Uko tu jikoni yako. Naita na kama sio kiburi ni nini sasa? He? Unatakiwa baadaye uniheshimu mimi kama mama mkwe wako, kwa sababu mimi ndo sababu yuko hapa nimemzaa mwanangu, ndo kakuokoteza huko, sio kakutoeko wapi, kakuleteko hapa, bado unanileteko kiburi. Eh? He, mama eh? Emu nakuomba basi uende straight kwenye point. Ni nini ulichoniitia? Sasa sio natoka huko naacha mambo yangu jikoni huko nakuja hapa unaweza kuniambia sijui oh, mkunjie sura mamako aliyekuzaa. He? Wewe una sura nzuri hapo? Ungekuwa na sura nzuri ungekuwa ushaolewa na nani huko, ungekuwa mke wa nini, makamu wa nani wa rais, sijui mke wa nani. He? Ndio maana ukaolewa na mwanakijiji. Unafikiri unajikuta wewe ni mzuri. Na ndio maana wewe ulitapeliwa na ukaachwa kwa sababu hiyo unaonekana una roho mbaya na yani unagubu we mama we jamani. Hebu niambie basi ulichoniitia mimi niende. Fyenyeke mama, tena kwa taarifa yako. Mimi sikuachepo. Mimi ndo nilimwacha. Yaani wewe mimi wakunionaje? Mimi nilikuwa kazi. Yaani ukinionepo, yani bonge la dude, pisi ya kwenda shule. Unafikiri kama wewe, yani na hapo hujazeekepo. Ukizeekapo wewe ndio utakuwa kabisa kisanamu kile cha wapi sijui. Yaani unakuwa makinyamkera vile vinyago vinauzwa vya asili vya kuchezea ngoma. He? Yaani mtu unakuwa wewe, mimi nilikuwa pisi. Yaani kwa nikipita kwa hivi mpaka mwenyekiti wa kijiji anasema he, hapa kweli mwamba amepata bonus. He, amepata kwa bonus. Sasa wewe nikikuangalia hapo mpaka nasema hivi wewe ni kamtu kazima ama kijana? Ukute wewe ni kashuga mami we, kamshangazi kadogo, kembamba kembamba, umekuja tu kumnani mwanangu basi. Kwa hiyo hicho ndio ulichoniitia. Kwamba unakuja kuniambia ulikuwa pisi, sijui ulikuwa nani, sijui unapita kwa mwenyekiti wa kijiji, maisha yako ya choka mbaya kijijini huko yamekushinda, umemkimbia mme wako huko, umeenda sijui umepigika, umekuja huko kwa mwanao kuleta mzigo tu kwa mwanao. Ah, niambie ulichoniitia ni nini au niondoke?
Gubu.